Basi leo tutaangazia zaidi kuhusu kuzaliwa kwake Kristo mwana wa Mungu aliye hai na jinsi alivyozaliwa na jinsi alivyofanya mambo ambayo yalikuwa ni matukufu mno. Kabla ya kuzungumzia habari za Yesu Kristo, nazungumzia habari za BIKIRA MARIA ambayo alikuwa ni binti bikira. Kuna utamaduni wa Mashariki ya Kati, watoto wa kike huwa wanalelewa kama watawa, yani watu ambao wanafanya tu kazi ya Mungu, hawajihusishi na masuala mengine ya kifamilia. Lakini pia baada ya muda huwa wanaondolewa na kupewa ruksa kabisa ya kwenda kuolewa na kuendesha maisha yao mengine tofauti na ya mwanzo. Na huyu BIKIRA MARIA aliweza kupata nafasi ya kutoka hapo kwenye jumba lile la kulelewa wale mabikira, na akaruhusiwa kwenda kuanzisha maisha yake kabisa. Na bahati nzuri, wakati anatoka pale aliposwa Yusufu, ambaye huyu Yusufu alikuwa ni mbali ya Daudi, alikuwa ni wa ukoo wa Daudi. Na ndipo Mariamu wakati bado hawajafika hatua ya kukaribiana na Yusufu kama mumewe, ndipo malaika Gabrieli alimjia akampa salamu. Mariamu akashangaa mno, salamu hii ni ya namna gani ambayo malaika ananiambia? Akamwambia, salamu BIKIRA MARIA, Mungu umepata kibali machoni pa Mungu na utapokea mimba kutoka kwa Roho Mtakatifu na utamzaa mwana na jina lake ataitwa Yesu Kristo. Na wakati anapewa hizo habari alisema ya kwamba inawezekanaje mimi sijawahi kuwa na mwanaume wakati wote ule, inawezekanaje mimi nikapata ujauzito? Lakini alipewa taarifa hizo na kuhakikishiwa kwamba atapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na atafunikwa na uvuli wa Roho Mtakatifu, na kisha atapokea mimba, na huyo atakayezaliwa ataitwa ni mtakatifu, na ataitwa ni mtakatifu na ni muweza wa yote, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Ndipo Mariamu akakubaliana na ule utaratibu na taarifa hiyo, na akaipokea kwa imani kubwa sana. Akasema, na iwe hivyo kama Bwana alivyoniambia. Tusikilize namna ambavyo Yesu Kristo alizaliwa.
Siku zile za Kaisari Augusto alitoa amri kwamba watu wote waandikishwe katika ulimwengu wa Kirumi. Orodha ni hii ndiyo ya kwanza iliyofanyika wakati Krenio alipokuwa mtawala wa Shamu. Kila mtu alikwenda kuandikishwa katika mji wake alikozaliwa. Hivyo Yosefu akapanda kutoka mji wa Nazareti ulioko Galilaya kwenda Uyahudi mpaka Bethlehemu mji wa Daudi, kwa sababu yeye alikuwa wa ukoo wa nyumba ya Daudi. Alikwenda huko kujiandikisha pamoja na Maria ambaye alikuwa amemposa, naye alikuwa mjamzito. Wakiwa Bethlehemu, wakati wa Maria wa kujifungua ukawa umetimia, naye akamzaa mwanaye kifungua mimba. Akamfunika nguo za kitoto na kumlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni.
Alipozaliwa kuna ishara nyingi sana zilijitokeza, ikiwa pamoja na wachungaji walikuwa wanachunga kondoo machungani. Ndipo walipewa taarifa ya kwamba amezaliwa mfalme wa Wayahudi na itakuwa ni furaha kuu duniani kote. Na wale wachungaji walichukua hatua ya kwenda kumuona Yesu Kristo alivyozaliwa Bethlehemu ya Wayahudi. Na walipofika, na ni kweli walifurahi mno na kushangilia. Na ndipo alipokuwa wanaendelea kufurahi kwa pamoja, ndipo akaweza kuleta ishara nyingi. Lakini pia kuna kundi jingine ambalo lilipata taarifa baadaye, ilikuwa na siri nyingine, ilikuwa ni kundi la mamajusi. Hawa mamajusi walikuwa ni wanajimu, ni watu wasoma nyota, na ni watu ambao walikuwa ni matajiri wakubwa sana ambayo katika nchi ile ya Mashariki ya Kati. Na alikuwa ni watu ambao wana madhahabu, ni watu ambao kwa kweli hali ya kiuchumi ilikuwa juu sana. Na ndipo walipopata kupewa taarifa kulingana na nyota, ili aliona nyota yake mashariki.
Ndipo walipoiongoza kuifuata ile nyota, na ile nyota haikuwa nyota ya kawaida. Ile nyota ilikuwa ni kundi kubwa la malaika waliokuwa wamejikusanya kwa pamoja kusherekea kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Na walipokuwa wanaongoza kabla hawajaweza, walipofika Yerusalemu walifikiri wataona shangwe, nderemo na vifijo kwa kuzaliwa kwa Mwokozi, mfalme wa wafalme. Lakini haikuwa hivyo. Badala yake walikuta Yerusalemu ilikuwa kimya. Na ndipo walipoingia Yerusalemu ile nyota ilipotea. Na mfalme Herode aliwaita kwa siri ili wakampeleleze alikozaliwa mtoto Yesu, na ikiwezekana wamletee taarifa na yeye akamsujudia. Lakini nia yake ilikuwa ovu, ilikuwa kwenda kumwangamiza mtoto Yesu. Lakini mamajusi walipoondoka Yerusalemu tu, wale kundi la malaika ama ile nyota iliwaongoza moja kwa moja. Na hii haikuwa muda mfupi. Wale mamajusi walitembea kwa muda wa miaka miwili. Walimkuta Yesu Kristo akiwa na miaka miwili, na walimkuta Yesu Kristo akiwa na umri wa miaka miwili. Na walipofika hawakwenda mikono mitupu, walitoa dhahabu, manemane na tunu. Ilikuwa ni utajiri mkubwa mno, ambayo kihistoria ya watu wa Mashariki ya Kati ni kwamba ule utajiri waliomwachia Yesu Kristo ulimsaidia katika safari zake nyingi za kwenda Misri baada ya Mfalme Herode akataka kumwangamiza mtoto Yesu. Na huo alikuwa ni utajiri mkubwa mno, haukuweza kutathminiwa, kwa sababu wale matajiri walikuja kwa pamoja kuja kumtoa na kumshukuru Yesu Kristo kuzaliwa kwake. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa, na Yesu akazaliwa, Mwokozi wetu Yesu, na akatenda mambo makubwa sana ambayo kihistoria ni kwamba alikuwa ni mtu wa ajabu sana, na ufalme wake haukuwa na mwisho na uwezo wake ni wa milele na milele.